Mataifa yote yatakusanyika.
Na huu ni mwendelezo wa kuendelea kutazama matukio mazito ambayo yatajitokeza nyakati za mwisho kabisa wa dunia. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Tuko sehemu nyingine, na kama ulipitwa na mwendelezo wa awali kabisa, hakikisha unafuatilia ili uweze kufahamu kwa kina kitu ambacho kimekusudiwa na Roho Mtakatifu uweze kukijua kabla nyakati hizo hazijatimia. Jambo ambalo tunalitazama leo ni dhiki kuu. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21 ndo tunasimama nao. Sasa baada tu ya kunyakuliwa kwa kanisa, dhiki kubwa ama tunaweza tukaita dhiki kuu itafunika dunia nzima. Wote walioachwa watakuwa katika kipindi hiki cha dhiki kubwa. Hii itakuwa ni pamoja na wale ambao hawakukubali kuacha dhambi na wale ambao walikuwa vuguvugu. Kwa Yesu wapo na kwa shetani wapo. Yani wale wote walioishi bila kushika maagizo yote ya Mungu, yani maneno yote ya Mungu yaliyo katika Biblia nzima. Hawa pia watakaa na kupata mateso katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Unaweza ukasoma Zaburi 119 mstari wa 6. Ni muhimu sana kujifunza kwa undani juu ya kipindi hiki cha hatari ili kujihadhari na kuhakikisha hatui miongoni mwa watakaoachwa. Naomba tuliangalie somo hili kwa undani sana kwenye vipengele 7. Kipengele cha kwanza ambacho tunakitazama ni dhiki kali kupita zote, lakini pia tutatazama muda wa dhiki kubwa, tutatazama majina yanayotumika kuizungumzia dhiki kuu, tutatazama watakaohusika kuileta dhiki kuu, makusudi ya dhiki kuu, hali itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu, pamoja na jinsi au namna ya kuikwepa dhiki kuu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Kuhusiana na dhiki kali kupita zote, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21, wanadamu wanapita katika dhiki za kila namna hapa duniani tangu zamani, vizazi hadi vizazi. Yani kumekuwa na tabu, kumekuwa na dhiki, kumekuwa na mateso mazito kwa wanadamu, vilio pamoja na majonzi ya kutisha sana, karne kwa karne, miaka kwa miaka, na maumivu ya kila namna yamezingira katika dunia. Hata kwa waliookoka pia yanatokea kwao. Dhiki kwa waliookoka inaweza ikawa kupigwa na mume, au hata kuachwa na mume, kukataliwa na wazazi, kunyimwa fedha za matumizi na wazazi, au hata kutengwa na jamii. Unaelewa vizuri. Yesu Kristo alijua kwamba mtu aliyeokoka atapata dhiki, na akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Yohana 16:33 maandiko yanasema tumepewa sio kumwamini Yesu tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Wafilipi 1:29. Sasa hata hivyo, dhiki ya watu waliookoka leo inaitwa dhiki nyepesi kwenye Wakorinto wa pili 4:17, ukilinganisha na dhiki kubwa ambayo itatokea, haina mfano wake tangu kuumbwa kwa ulimwengu hata mwisho wake. Danieli 12 mstari wa kwanza ina maelezo kamili. Lakini pia jambo lingine ni muda wa dhiki kuu. Unajua dhiki kubwa itakuwa kwa muda wa juma moja la Danieli, yani juma la 70. Ukisoma Danieli 9:24 mpaka 27 inakuelezea jambo hapo. Lakini unabii wa Danieli, yani juma moja, humaanisha miaka 7. Angalia kwenye Mwanzo 29:27. Tunazungumza vitu ambavyo vinapatikana kabisa kwenye Biblia. Nusu ya juma hili ni nusu ya miaka 7, yani miaka mitatu na nusu au miezi 42, au tukifanya kwa siku tunaweza tukaweka siku 1260. Miaka mitatu na nusu ya mwisho wa kipindi hiki itakuwa ni ya kutisha sana kwa Waisraeli baada ya kumpinga Kristo kuvunja agano lao. Unaweza ukasoma ama ukasimama na Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa 2 na wa 3, lakini pia Ufunuo 12:6 na Ufunuo 13 mstari wa 5. Jambo lingine, majina yanayotumika kuizungumza dhiki kuu, naomba tuyafahamu. Kuna ghadhabu ambayo itakayokuja. Ukisoma Thesaloniki wa kwanza 1:10, Biblia inasema na kumngojea mwanaye kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Lakini pia jina lingine ambalo linatumika kuzungumzia dhiki kuu ni saa ya hukumu. Inaitwa saa ya hukumu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Unaona? Lakini jina lingine ambalo linatumika kuzungumzia dhiki kuu ni adhabu. Unaweza ukasoma kitabu cha Isaya 24 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema tena, itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia. Unaona? Lakini jina lingine linalotumika kuzungumzia dhiki kuu ni saa ya kujaribiwa. Tusome pamoja kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Tuone neno la Mungu linasema nini hapo. Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kila kitu ninachokizungumza hapa kinapatikana kwenye maandiko, mtu wa Mungu asikiae na afahamu hili neno. Jina lingine ambalo limetumika kuzungumzia dhiki kuu ni taabu yake Yakobo. Naomba tusome kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7. Tuone Mungu anatuambia nini hapo kuhusiana na hili jina ambalo limetumika kuzungumzia dhiki kuu. Biblia inasema, ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Unaona, jina lingine ambalo limetumika ni uangamivu. Ukisoma na mimi kitabu cha Yoeli sura ya 1 mstari wa 15, kuna maana kamili ambayo tutaipata pamoja hapa. Neno la Mungu linasema, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Unaona, lakini jina lingine ambalo limetumika kuizungumzia dhiki kuu ni siku ya giza na weusi, yani siku ya mawingu na giza kuu. Tukibaki kwenye Yoeli, lakini Yoeli 2 utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kuna maelezo mengi hapo, kutokana na muda naomba nikuachie hili jukumu. Hilo ni jambo lingine. Lakini kuna watakaohusika kuileta dhiki kubwa. Ni vyema pia kuwafahamu hawa. Dhiki kuu itakuwa kubwa mno kutokana na watakaohusika kuileta kwa wanadamu. Kuna Mungu, yani Mungu atahusika kikamilifu kabisa kuileta ghadhabu na mapigo makuu mno juu ya wote walioachwa. Unaweza ukasoma kitabu cha Isaya 26 mstari wa 21, Ufunuo 14 mstari wa 7, lakini pia kwenye Yoeli sura ya kwanza mstari wa 15, naomba nikusomee hapo. Biblia inasema, ole wake siku hii, kwa maana siku ya Bwana inakaribia, nayo itakuja kama uangamivu utokao kwake aliye Mwenyezi. Unaona, utokao kwake aliye Mwenyezi. Kwa hiyo Mungu ni moja kati ya watakaohusika kuileta hii dhiki kwa wanadamu. Lakini mwingine ni Shetani. Shetani atawashukia watu walioachwa kwa ghadhabu nyingi sana, akijua wakati wake umezidi kwa mfinyu mno, na kutupwa katika ziwa la moto la milele na milele. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 12, naomba nikupitishe hapo, japo hatuna muda wa kutosha sana, lakini naomba tulifahamu hili neno. Biblia inasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Unaona? Lakini mwingine ni mpinga Kristo. Biblia inasema mpinga Kristo pia anaitwa mpingamizi, asi, chukizo la uharibifu au mnyama. Unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini pia hata Mathayo 24:15 na Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tunaona juu ya mnyama atokaye katika bahari na pia afananaye na chui pia, na miguu yake inafanana na dubu na kichwa chake ni kama kichwa cha simba. Sifa hizi zote za kinyama atakuwa nazo mpinga Kristo. Tunajua juu ya ukatili wa chui anavyoweza kumrarua mnyama kwa ghafla. Tunajua kuhusu dubu pia, ni mkali mno. Sasa ukali wa huyo dubu utakuwa ndani ya mpinga Kristo, na ukali wa simba utakuwa ndani ya mpinga Kristo, na ukatili usioelezeka utakuwa ndani ya mpinga Kristo. Sasa tumeona juu ya mnyama ambaye atatoka katika bahari. Nadhani ni wakati mzuri pia tufahamu maana ya neno bahari katika maandiko. Tafsiri hii ya neno bahari katika maandiko inapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa kwanza. Naomba nikupitishe hapo. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hii habari inaendelea zaidi na zaidi. Lakini pia vichwa, pembe na vilemba ni alama ya nguvu na utawala. Lakini pia mtu huyu au mnyama atakuwa amepewa uwezo na shetani mwenyewe, na atafanya yote chini ya usimamizi wa shetani. Kutokana na ishara za mpinga Kristo na mateso yake, atawafanya watu wengi walioachwa kumwabudu shetani, au wasipomwabudu basi watauawa kabisa, ili litimie neno la Yesu Kristo alilolizungumza. Lakini pia kuna jambo la makusudi ya dhiki kubwa, ni kitu ambacho natamani tukiitazame. Makusudi ya dhiki kubwa ni kulingana na taifa la Israeli kumpokea Yesu kama masihi wao pindi atakaposhuka kutoka mbinguni na watakatifu wake. Mungu alikwisha kujifunga katika neno lake kuwa Waisraeli wote hawataangamia, na mpaka sasa Waisraeli waliookoka ni wachache mno, wachache sana duniani, na Waisraeli wote waliobaki duniani wanaamini Yesu Kristo hajaja, na hivyo bado wanamsubiri Yesu aje duniani. Hizi ni siri za Biblia, kuwa makini sana na kulisha chakula kigumu kiasi. Lakini pia jambo lingine kwenye makusudi ya dhiki kuu ni kuleta hukumu ya adhabu juu ya wote ambao hawakukubali wokovu. Unaweza ukasoma kitabu cha Isaya 26 mstari wa 20 mpaka 21, pia kuna maelezo yanajitosheleza hapo. Mateso mazito yatakuwa yanawashukia wenye dhambi wote waliobaki duniani. Jambo lingine ambalo nalitazama ama tulitazame kwa siku ya leo ni hali itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu. Unajua, wakati wa dhiki kubwa kutakuwa na mateso na dhiki ambayo haielezeki, mtu wa Mungu. Yaani sijui kama kuna mtu anaweza kaielezea. Itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa wale ambao wataachwa. Watu watauawa na damu yao kumwagwa kama mavumbi na nyama yao kama mavi, wala hawatakuwepo watu wa kuwalilia wala kuwazika. Unaweza ukasoma kitabu cha Sefania 1:15 na 17 na hata mstari wa 18 pia. Leo watu wanatenda dhambi na inaonekana kama Mungu hayupo. Hasira yake yote ameiweka akiba. Nikufafanulie hii siri. Hasira ya Mungu ameiweka akiba. Unaweza ukakaa ukawa unajiuliza, mbona kama watu wanatenda sana dhambi na Mungu amekaa kimya? Mbona kama watu wanamdhihaki sana Mungu na Mungu hafanyi chochote? Hata mimi nimekuwa nikijiuliza hayo maswali, lakini nikufahamishe tu jambo. Hasira ya Mungu ameiweka akiba na itafunuliwa wakati wa dhiki kubwa. Watu wote ambao hawajakubali kuokoka ama hawatakubali kuokoka na kuishi katika utakatifu na wanazidi kupoteza watu, watakuwepo kwenye haya mateso. Itakuwa ni dhiki kubwa sana. Watu wataiambia milima iwaangukie, iwasitiri. Milima haitafanya hivyo. Watu watakuwa katika maumivu mchana na usiku, wakinywea kikombe cha mvinyo cha ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Watu watatamani kujiua, lakini mauti ya namna hiyo haitakuwepo kabisa mpaka wateswe na kuuawa. Sio tu kujiua kwa matakwa yao, hapana. Mapigo ya Mungu yatatimizwa kwa kumwagwa kwa mapigo saba ya kutisha juu ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa kwanza na wa 16, kuna maelezo mengi yanajitosheleza hapa. Hatua inayofuata, mtu wa Mungu, tunakwenda kutazama haya mapigo saba. Pigo la kwanza ni lipi, la pili ni lipi, la tatu mpaka la saba, na tutaenda kimaandiko kabisa. Kitabu ambacho tutakisimamia ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunaenda hatua kwa hatua tuweze kufahamu haya mambo, mtu wa Mungu. Mungu akusaidie uweze kuendelea kuelewa, lakini pia uchukue hatua mapema. Dunia inaelekea tamati. Dunia inaelekea ukingoni. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.
Na wenye dhambi wote